Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tulijitahidi sana kufanya mambo ya kheri na kujiweka mbali na makatazo ya Mola wetu. Tulitekeleza vyema ibada ya saum kwa ikhlas, tukitaraji malipo mema kama alivyotuahidi Mwenyezi Mungu. Tulijitahidi kusali sala za fardhi kwa wakati na sala za sunna kwa wingi na kusoma Qur'an, ambapo tulishuhudia darsa nyingi zikiendeshwa misikitini pamoja na kuwepo kwa mashindano kadhaa ya kuhifadhi Qur'an katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Pamoja na ibada hizo, Waislamu mmoja mmoja pamoja na taasisi mbalimbali tulifanya juhudi za kutoa sadaka kwa wingi kwa wahitaji wa makundi mbalimbali wakiwemo mayatima, wajane, wazee na maskini. Mambo haya yaliongeza mapenzi, kuhurumiana, umoja, mshikamano na amani katika nchi yetu. Kwa hakika, hali tuliyokuwa nayo ya maisha yetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani sio tu imetuwezesha kupata fadhila za mwezi huo kwa kufanya ibada mbalimbali, lakini pia ilituongezea uchamungu. Hivyo, namna bora ya kubainisha kufuzu kwetu katika mafunzo tuliyoyapata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuyaendeleza mafunzo hayo katika maisha yetu ya kila siku. Tuendelee kudumu katika kufanya mambo ya kheri na tuache mambo yote maovu, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameusifia umma wetu katika aya mbalimbali za Qur'ani kuwa ni umma bora wenye kuamrishana mambo mema na kukatazana mabaya. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia neema ya amani na utulivu katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani hadi tunaposherehekea sikukuu ya Eid al-Fitr. Kwa kuzingatia kuwa kipindi cha sikukuu huwa na harakati nyingi zikiwemo za viwanja vya sikukuu na matumizi makubwa ya usafiri wa barabara, naliagiza Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na ofisi za mikoa na wilaya pamoja na vyombo vyote vya usalama kuimarisha hali ya ulinzi na usalama katika maeneo yote ya sikukuu na kusimamia usalama barabarani ili sote na hasa watoto wetu washerehekee sikukuu kwa amani. Natumia fursa hii kuwaomba wananchi wenzangu tuendelee kudumisha amani kwa kila hali ili nchi yetu izidi kupiga hatua za maendeleo. Hivyo nawaomba pia viongozi wa dini, mashehe na waalimu wetu kuendelea kuiombea dua nchi na viongozi, tuwe na amani na kwa pamoja Mwenyezi Mungu atuwezeshe kushirikiana katika kuzipatia ufumbuzi changamoto mbalimbali za maendeleo zinazoikabili nchi yetu katika uchumi na huduma za jamii. Ndugu wananchi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutujalia uwezo wa kuitekeleza mipango yetu ya maendeleo ikiwemo uimarishaji wa huduma za jamii za elimu, afya na maji katika baadhi ya maeneo ambapo jitihada za kukamilisha miradi mikubwa ya maji safi na salama nchini zikiwa katika hatua za mwisho. Kadhalika, kazi ya ujenzi wa barabara mbalimbali zinaendelea hasa katika manispaa za mji wa Zanzibar. Nichukue fursa hii kwa mara nyingine kuwaomba wananchi kuwa na ustahimilivu kutokana na usumbufu wanaoupata unaosababishwa na shughuli za ujenzi wa barabara zinazoendelea katika mji wetu wa Zanzibar. Aidha, nasisitiza taasisi za ZAWA, ZECO na Wizara ya Ujenzi kufanya kazi kwa karibu na wakandarasi wanaojenga barabara ili kukabiliana na tatizo la uharibifu wa miundombinu ya maji, umeme na huduma nyingine wakati wa zoezi la ujenzi wa barabara likiendelea.